Ladies and gentlemen, juzi kulikuwa na some commotion pale Jacaranda where Oketch Salah alipeleka 1 million hapo kwa Bunge la Wananchi, akasema ni pesa yenye none other than President William Samoei Ruto ndio alicommission na kupea watu wa Bunge la Wananchi for their Christmas. Ladies and gentlemen, this 1 million imeleta mtata mtata na some problems pale kwa bunge yenye most people hawakuwa wame expect. Anyway guys, let's roll that tape.
Asante sana watu wa Bunge la Wananchi Jacaranda.
Bwana nyamaza bwana. Yeye
Kumekuwa na hitilafu mambo ya 1 million. Nimesikia mwingine ametoroka ameenda nyumbani, wengine wameanza kuresign. Una resign lakini mfuko iko sawa. Una resign lakini mfuko iko sawa. Hiyo we cannot tolerate those kind of nonsense in future time. Tumetuzoea, tunachagua mtu, tumekuwa tukinyamaza, tumenyamaza. Wanakutana kwa maofisi, maofisini, wanasema tutapanga Bunge la Mwananchi Jacaranda. Wakikuja hapa tuko na mgeni na washatoka huko, wamelamba kitu yao kidogo.
Well, ladies and gentlemen, why did President William Samoei Arap Ruto decided to give Bunge la Wananchi Jacaranda this 1 million Kenyan shillings in cash, despite we know very well that in several occasions when President William Samoei Ruto akitaka kufanyaga kitu, either mqueue line au pay, 'cause I recently saw pale Baringo akinunua 8,000 mbuzi for local residents, na mbona the same criteria yenye alitumia pale akutumia in his hapa Nairobi kwa Bunge la Wananchi? Ladies and gentlemen, this is what we are going to measure on our today's political analysis. But before I deep dive into this video, kindly just take a second or two to like this video, comment, and most importantly, just subscribe to our YouTube channel. And if by any chance you're watching us from a different platform, kindly just head over to YouTube, search for Creative Silas TV if politics, war, and documentaries is all you are passionate about. Ladies and gentlemen, I want to listen to none other than Omosh 1 Hour part of the story as a person who Salah commissioned to be among the delegates who were to receive these 1 million Kenyan shillings. Roll that tape.
Watu wa Jacaranda, mimi ni member wa Jacaranda, lakini watu wa Jacaranda poleni. Next tunaenda Githurai 45. Sasa hii tena hii ni mambo mengine tena. Watu wa Jacaranda, 1 million yenyu hapo, rais hapa ametoka. Yenyu mmepata mjapata, president wenyu Omosh alipeana pesa yote, aliandaa pesa yote kwa president na timu yake, ambapo kama ningekuwa nimekula pesa ya watu wa Jacaranda, hata mimi singeonekana Jacaranda. Lakini kulingana najua venye mimi pia naogopa Mungu, naogopa Mungu sana. Ingekuwa nimefanya hizi vitu zikaenda hivi hivi, hata singekuwa na marafiki, ningekuwa nimeshatolewa mbio mbaya. Lakini kulingana venye mimi nilipanga hiyo pesa, kulingana from 1 million mpaka shilingi moja, hata ukuje na polisi ngapi, ukiniuliza Omosh 1 hour 1 million ulipeana aje, nitapiga hesabu ya 1 million yote mpaka hizi. So next, abu niangalie tuko wapi? 1 million kidogo tu naambie 1 million tunapeleka wapi na wapi?
Ladies and gentlemen, this is none other than Omosh 1 Hour among the people who Bunge la Wananchi Jacaranda trust. So, ladies and gentlemen, why did President William Samoei Arap Ruto decided to send Oketch Salah, a person who they call none other than Raila Amolo Odinga, adopted son, to take this money to Bunge la Wananchi? The first reason is, this was just a way of divide and rule. We know very well that when the Europeans came in Africa, they had three modes of ruling. We had divide and rule, direct rule, indirect rule. And in fact, in some parts of Africa, they even used assimilation and association rule, where the French applied it in the western part of Africa. So, ladies and gentlemen, here's the thing though. President Samoei Ruto just wanted to divide the Bunge la Wananchi Jacaranda, knowing very well that at the moment, the only place where government exercises is being checked is Jacaranda.
Hiyo bunge ndio mahali yenye any critical information yenye inataka kutangazwa hapa Kenya na sample na ifanyike, bro, let me tell that ikienda hapo bunge la Jacaranda na the kind of social media platforms yenye those people have and the bloggers there, bro, that thing might trend. So William Samoei Ruto wanted to divide these people. On which way? He wanted to use this money as a tool of creating a mistrust within these people. Because at the moment nilisikia mtu Omosh One Hour akisema, being that he was among the delegates who were commissioned with these people kupenda kuchukua hiyo pesa na waletie wananchi. Alisema, you know what, hiyo pesa kweli ilitoka, ndio, hakukataa haikutoka, because according to him pesa ilitoka, but pesa ikapotea. So William Samoei Ruto, being a person who understands, huh, and plays cards very well, alijua when this message leaks to the public, people of Jacaranda will be wild. So imagine after hii pesa kupotea again, serikali wanaenda hapo na unga ya 100. I can remember well being that I'm from Nairobi, kuna ile place yenye waga watu wanapewaga unga ya soso, hizo unga ya 100 na sukari pia inaenda huko, knowing very well that these people wako kwa ile machungu, they still have guards to go there na unga ati wanapea watu, After losing 1 million, you see several people and several households in Kenya hawajaiona hiyo 1 million, na ukiambia ati 1 million imetoka hapa, the way Salah aliongea hiyo maneno na au watu, you know what poverty can do, huh? So hao watu kuona tu ati hii ni 1 million, bro, na hii pesa yenye tumepewa 1 million, hii ndio pesa tungefaa kutoka nao block. Every person wanted his own share ya hiyo pesa. Na is the thing, hiyo pesa imetoka 1 million na wewe unaambia watu party juu some crooks hapo ndani ya Jacaranda wamechukua hiyo pesa wameshika. Bro, let me tell you that people will be wild and people will never trust each other. Huh? I've seen several leaders in Jacaranda bunge wameresign up. The speaker hapo anaona amesema ati, you know what, I'm resigning, ati hataki sijui blood iende kwa mkono yake after 1 million kupotea. And people right now hapo Jacaranda, they don't trust each other. Najua hata pesa saizi kutoka hapo Jacaranda, hizo pesa politicians waga anatoa, trust me you, these people will not allow or will never trust any person hapo kwa bunge ati aende wa present. Hiyo ni ukweli, 100% sure. I'm 100%, more than 100% sure that that one will happen hapo kwa bunge la wananchi. So President William Samoei Ruto amemanage to split these people with this 1 million narrative. So Omosh One Hour saizi ni kama nilimwona kwa bunge jana jioni anajaribu kujitetea na and in his Omosh One Hour YouTube channel anajaribu kujitetea akisema apatie hiyo how the 1 million drama ilienda, but at the moment few people can buy that story and people wanajiuliza pesa iko wapi? Pesa tuliona kama Salah alisema ati ametoa hiyo pesa, And the kind of poverty, do you know Soweto, how Soweto people hapo wako na njaa? You people mnaona tu watu hapo online, you don't know the kind of life that those people live. Hmm? So mtu akiona ati 1 million, saa zingine jamaa hakuwa na pesa ya Christmas, jamaa hajanunulia watoto wake pesa ya vitu za shule, na hapo 1 million imetoka hapo ya bunge. Do you know 1 million ukidivide na 1000 ni 1000 people anapata 1000 1000 each. So William Samoei Arap Ruto is somebody who is very much intelligent. Secondly, you remember the 1992 YK movement? Hmm? That was being led with none other than Cyrus Jirongo, Kenneth Matiba, William Samoei Ruto, Gideon Moi, all those the Young Turks of none other than President Moi at that time. The body that was commissioned to make sure that 2027, that 1992 presidential election, youth backed none other than President Samoei Ruto. These people managed to enter the psychology of youth through these 500 Kenya shillings that yenye ilikuwa inaitwa Jirongo, si ndio? Me, I just run it in history. So William Samoei Ruto is not new to this thing. So jamani, kama alikuwa na revise to his notes za the way amekuwa akifanya na kumaneuver kwa hii siasa from during time ya Moi being among the leaders of that YK movement to date. So William Samoei Ruto is not new in this game and he understands it very well that if by any chance pesa ikitoka, hiyo pesa what money can do to youths who are very desperate and want success at the moment, this, knowing very well that right now Kenyans wanataka pesa ya Christmas, huh? Your money inaweza cause a lot of damage. So William Samoei Ruto understands that. So and that's why maybe aliamua Kutuma Saleh hapo, knowing that he is a youth. Now he used again a youth, huh? William Samoei Ruto. So that was just a technique that they already used it in late 90s. They walikuwa wanajaribu ku re-implement kuona kama inaweza fanya kazi, and 100% sure hiyo technique yake imefanya kazi. So let me know your own thoughts on comment section. Why do you think that none other than President William Samoei Ruto alituma huyu jamaa anajiita Saleh kwa Bunge la Wananchi with 1 million Kenyan shillings pledge? Bro, 1 million. William Samoei Arap Ruto, I think, is among the wisest politicians and people and a person who love revising the notes yenye alipewa na his political mentor, none other than Gideon Toroitich Arap Moi. Anyway, guys, let me know your thoughts on comment section. At last, I was your host, Silas. Till next video. Bye bye.